Basi leo nataka tuendelee na ile somo ambalo tulilianza, nasema uganga wa kichawi. Tupo kwenye kuzuia kulogwa. Kuzuia kulogwa, uganga wa kichawi, tupo kwenye kuzuia kulogwa. Nafikiri mnakumbuka kwenye Jumapili nafikiri iliyopita na Jumamosi tuliangalia ile njia ya kwanza ambayo ilikuwa inahusu kwa jinsi gani unaweza ukazuia uchawi usikuingie au uchawi usije katika maisha yako. Kwa lugha fupi tunasema uganga wa kichawi ni elimu inayotumia sumu kuua. Yaani hakuna mwema. Mchawi anatumia mamlaka kuua, mganga wa kichawi yeye anatumia sumu. Wote hawa wanaua ila kwa njia tofauti. Kwa hiyo mtu akikuendea kwa mganga wa kichawi ni kwamba anakwenda kupewa kitu, hicho kitu unawekewa ili kikuue. Mtu akiangalia ndoa yako labda inastawi vizuri, mtu akaamua kwenda kwa mganga wa kichawi, anapewa kitu, anapewa dawa au jambo, anakuja anaweka katika hiyo ndoa ili ndoa ife. Sometimes ni biashara, ni hivyo hivyo pia. Unawekewa kitu kwenye biashara ili biashara ife. Kwa lugha rahisi, mchawi akikushindwa anahamia katika nini? Katika uganga wa kichawi. Haleluya. Sasa tuliangalia ile wiki iliyopita kwamba unawezaje kuzuia uganga wa kichawi, ile njia ya kwanza. Nikasema hivi, ili uweze usiwe mtu wa kulogeka na ili usirogwe, jambo la kwanza lazima uwe na macho ya rohoni, uwe una uwezo wa kuona. Maana wale jamaa wakija wanakuwekea vitu. Kwa hiyo kama huna macho ya kuona, ule uchawi unakuingia. Lakini kama una uwezo wa kuona, maana yake utakuwa na uwezo wa kuepuka. Bwana asifiwe sana. Nitatoa ushuhuda mmoja wa miaka ya nyuma, nafikiri kwenye 96 97, wakati ndo tumehamia mtaa mmoja unaitwa Majengo kule Korogwe. Kuna mama mmoja alimpa dada yangu mkubwa wa kwanza, alimpa kitanda cha ndizi. Ndizi kabisa ni nzuri, yani zinavutia, ni kubwa. Akaenda akampa, akamwambia hizi ndizi endeni mkale. Akaja akampa mama. Mama alipoangalia zile ndizi akajua tayari hizi ndizi zina yani kuna kitu kwenye hizi ndizi. Akaja akachukua zile ndizi akasema, ndizi hizi nyinyi msile. Unajua mama, hizi ndizi hazina shida, acha tule. Hizi ndizi msile. Akachukua zile ndizi, sijui mwenyewe alipeleka wapi, sijui alitupa, sijui, lakini hivyo. Kwa nini huyu ameshtuka? Kwa sababu ndani yake Mungu amemwekea nini? Amemwekea macho ya kuona. Yule mama ambaye alimpa hizo ndizi, kesho yake asubuhi akaja kuulizia. Akaja asubuhi akaulizia, mama Sensi, zile ndizi mlikula? Akamwambia, tumekula. Hapana. Mngekula ningejua. Zile ndizi hamkula. Umeona eh? Sasa angalia, huu ni uchawi ambao umewekwa katika ni chakula kabisa. Huyu mtu kimwili ni mwema, ni mtu mzuri, lakini chakula ambacho alikuwa anampa mama Sesi tayari kilikuwa kina nini? Kimewekewa vitu. Yaani ilikuwa auwe familia nzima. Umeona? Lakini kwa sababu tayari huyu anaye macho ya rohoni akaweza kuona kwamba hapana, hizi ndizi ni nzuri, lakini kuna kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa lugha rahisi, ukiona maisha yako hayaendi, ujue kuna vitu vimewekwa wewe hujaviona. Kwa lugha rahisi, ukiona haupigi hatua, ujue kuna vitu haujui. Haleluya. Anasema kwenye ile kitabu kile cha Amosi 3 mstari wa 7. Hebu nisomee.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote.
Soma taratibu kwa koma. Hakika Bwana Mungu ndio
Hakika Mungu hatafanya neno lolote
hatafanya neno lolote, ndio,
bila kuwafunulia watumishi wake
bila kuwafunulia watumishi wake
manabii siri yake.
manabii siri yake. Kwa hiyo kumbe Mungu hawezi kuruhusu jambo la aina lolote lifanyike kabla watumishi wake hawajafunuliwa. Akasema watumishi wake pamoja nani? Pamoja na manabii. Kwa hiyo kumbe ili wewe uweze kuwa na macho ya rohoni, sifa ya kwanza lazima kuwe na utumishi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia Jumapili kwamba Njia ya kwanza ya kuzuia, lazima uwe kanisa. Yaani anasema na wewe ndio Petro, na juu mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa. Yesu anasema hivi kwamba Petro, wewe Baba yangu aliko mbinguni ndio amekufunulia kwamba mimi ndio Kristo. Unaona eh? Kwa hiyo kumbe huyu mtu anakuwa kanisa kwa sababu amefunuliwa. Kwenye Amosi anasema hivi, hakuna jambo ambalo litatokea kabla Mungu hajakujulisha. Lakini nani ambaye anajulishwa? Mtumishi wa Mungu. Nani ambaye anajulishwa? Nabii. Kwa hiyo kumbe wewe ili uweze kushtukia kila ambacho kinaendelea, lazima kuwe na utumishi ndani yako. Tunaongea leo hii hapa mtaa wetu huu wa kwa Morombo, ili mimi nijue hapa kwa Morombo nini kinaendelea, macho yangu yaweze kuona hapa kwa Morombo au Arusha au katika hii nchi ya Tanzania, ili nione mimi nitakuwa ninaingia katika utumishi. Nikiingia katika huu utumishi nitaona tu. Haleluya. Yaani ni vizuri sana kabla hujafanya kitu uwe umeona undani wake. Ukitaka kuona mambo ya CCM yakoje, ingia kwenye utumishi. Ukiwa mtu wa kawaida huwezi kuona. Ukitaka kuona sijui Chadema au kuona labda kuna taasisi umeona, labda umeona hapa pana kazi nzuri, niajiriwe hapa. Kabla hujaenda jua kuna nini huko, yani nini kipo nyuma ya pazia. Utajuaje? Amesema hapa kuwa mtumishi utaona. Jamani, hapa kanisani hakuna kitu hapa kanisani kitaingia hapa kanisani mimi nisione, au mtumishi wa aina yote hapa asione. Kwa sababu gani? Huyu amekaa kwenye engo ya utumishi, kwa hiyo Mungu atamuonyesha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani ili uone Wahindi wao wana ile nini ile? Wanaweka hapa. Wanaita nini? Sindue, wanaweka hapa. Wanaita nini? Wanaita third eye, jicho la tatu. Na kabisa wenyewe wanajua kwamba kufungua jicho la tatu, wanajua kabisa ni kuingia katika utumishi. Kumfungua mtoto aanze kuona biashara ikoje, muingize kwenye biashara. Muingize pale dukani aanze kufanya kazi, ataanza kuona. Inaitwa third eye, jicho la tatu. Wenyewe wamewekea hapa. Kwa hiyo hii ni principle ya ulimwengu wote. Ukitaka kuona yaliyoko mbali, nenda kwenye utumishi. Kuna vitu huwezi kuvijua wewe hapa. Okay. Kwa mfano, mtu ambaye anafanya kazi au kuna kitu anakifanya kwa muda mrefu, kuna vitu utagundua tu, si ndio? Utagundua tu. Yaani mtu ambaye leo hii labda ni mjenzi wa nyumba, ndio ameanza kujenga leo. Akijenga miaka 5, kuna vitu atagundua mwingine hajui. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani huyu mjenzi amejenga nyumba miaka 5 au miaka 10, kuna vitu atavigundua, anavijua kabisa, kuliko yule ambaye ndio anaanza leo au yule ambaye sio mjenzi. Kwa hiyo principle anasema hivi, nenda kawe mtumishi, tumika. Ukiona magonjwa yanakushambulia, kuna vitu huoni. Kwa nini huoni? Hautumiki. Bwana asifiwe sana. Hebu tuongee upande wa pili. Hata kama wewe umekaa kweli unahitaji kupata baraka za Mungu, hizo baraka haupati hivi hivi. Anasema hivi, Bwana hubariki kazi za nini? Za mikono. Anasema hivi, Mungu akitaka kubariki anaangalia unafanya nini. Sasa watu wengi Biblia hii wanatafsiri vibaya. Mtu anajua hivi kwamba ili Bwana amfungulie, ili Bwana abariki kazi ya mikono yake, anaenda kwenye biashara. Hakusema kazi ile, kasema utumishi wake. Yaani ili Bwana abariki kazi za mikono yako, maana yake wewe unatakiwa uingie katika utumishi wake, ndio utapewa siri. Watu waliofanikiwa wanazijua siri, wanajua njia wapite wapi. Wamejuaje? Wana utumishi wao kwenye madhabahu zao. Nanielewa vizuri eh? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani watu wote ambao wanajua njia za mafanikio, angalia, wanatumika kwenye madhabahu zao. Madhabahu zile zina miungu yake. Ile miungu ndio inawapa siri. Kafanye hivi, kafanye hivi utaenda, fanya hivi utaenda. Nini kile anaambiwa nani? Madhabahu yao. Hata watu wengi hapa hawajui. Juzi nikamsikia mtumishi mmoja wa Mungu akawa anawaambia watu kwamba Bwana anabariki kazi ya mikono, lakini akataja na listi sijui wanyama akataja pale.
Lakini Biblia inaposema kazi za mikono yako, haiongelewi biashara yako au kule ambako umeajiriwa, haiongelewi hiyo, kwenye utumishi wake ndio unapewa siri. Lugha rahisi, lugha rahisi. Ukitaka Mungu akuinue uko hapa kanisani, jitafutie kazi humu ndani. Jitafutie kazi. Yaani huku tafuta kazi ya kufanya huku. Juzi hapa usiku wa kuamkia Jumatano kwenda Alhamisi, nikafunuliwa usiku, nikamwona kuna ndugu mmoja ambaye amepandiwa uchawi. Nikamwona anamwambia huyu kijana huyu kwamba kuna kazi iko Babati. Kwa hiyo aende Babati kule, kuna kazi ambayo ina pesa, aende kule. Wakati naonyeshwa nikaambiwa hivi, nimwambie huyu ile hiyo kazi ya Babati asiende. Maana ni ibilisi amewekea mtego amwangamize. Mimi sijui anawaza nini, sijui maisha yake. Nimekuja hapa kwenye ibada jioni, nikamwambia sasa Mungu ameniambia hivi, kuna kazi iko wapi? Babati, usiende. Ananiambia ni kweli, nilipigwa simu juzi hapa, kuna kazi hii iko Babati kweli. Umeona eh? Yaani kapigwa simu mwenyewe huko, mimi sijui. Lakini angalia, Mungu ananifunulia kuhusu yeye kwamba mwambie huyu kijana asije akakimbilia fedha, kwa sababu kule kuna hela, aende kule, ule ni mtego wa ibilisi amepanga muangamize. Mwambie. Kwa nini Mungu ameniambia nimwambie? Kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu. Kivipi? Angalia muda huu hapa anafanya nini? Kila Jumapili na kamera, Jumatano kamera, Jumamosi ni kushuti. Kwamba ndani ya huduma ya Kristo huyu ni mtumishi wa Mungu katika nini? Kwa by any means Mungu lazima azuie, Mungu lazima azuie huyu asidhurike, asipate magonjwa, asipate shida, ili aendelee kufanya hii kazi. Naelewa vizuri eh? Mnielewe. Haleluya. Mnisikie vizuri hapa. Unataka kubarikiwa, unataka Mungu akuinue. Kweli Mungu anasikia sala zako. Lakini Mungu anasema hivi, okay, huyu mtu kweli anahitaji nimuinue. Sasa anafanya nini? Mbona sioni akifanya kitu? Mbona simuoni? Kwenye utumishi wangu mbona simuoni? Kweli huyu mtu anataka bilioni 2, sijui awe milionea, ni kweli, lakini mbona simuoni? Mimi Mungu nimeweka kanuni, nitabariki kazi ya mikono yako, mbona sioni akifanya kazi? Mbona nyumbani mwangu simuoni akifanya kazi? Mbona simuoni? Unaelewa vizuri eh? Wanaobarikiwa wote, chunguza. Kuna mahali jamani, kuna ile mnajua wale Illuminati wako 106. Wote wale ni marais 106. Angalia wale wote wale wanaabudu wapi? Wana kikao chao ambacho huwa wanafanya, wako 106. Wote wale ni marais. Angalia wale marais wale wote wale ambao ndio wameshika hii dunia. Angalia wanaabudu wapi? Utajua. Yaani mnang'ana mjikomboe kwenye masikini, nchi haitoki. Pambana, nchi haitoki. Kwa nini? Kuna jamaa kule wanazijua siri za kumiliki huu ulimwengu. Wamezijuaje? Kwenye utumishi wao. Jamani, mimi nawaambia ukweli hapa. Naambia ukweli hapa. Marais wote unaowaona hawa wamekuwa marais si kwa sababu wamependa, wamewekwa. Viongozi wote wamewekwa. Iko mamlaka ambayo ndio imewaweka pale wote. Ni hivyo hivyo pia hata kwenye mafanikio. Ufanikiwi hivi hivi. Mafanikio haya unapewa, unawekwa. Kwa nini unawekwa? Kwa sababu wewe ni mtumishi wao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa kufungua haya macho uweze kujua na wewe Mungu anakutaka wewe sasa. Ingia kazini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana huwa anasema hivi, hata umekuja hapa kanisani, mwambie Mungu akuonyeshe kazi yako ni ipi. Okay. Hebu niongee kwa upande mwingine. Hiki nafikiri hiki sijapanga nikiongea, lakini ngoja nikiongee kwa upande mwingine. Unapofikiria kupiga hatua ukasema uje kanisani. Okay, nianzie mbali, nianzie huku. Kanisa linaanza katika huduma. Huduma zinafanyika, nisikie vizuri hapa. Huduma zinafanyika.
Zikikamilika, watu wanachaguliwa kuwa wana wa Mungu wa madhabahu hiyo. Alafu wanakuwa kanisa hao watu. Baada ya kanisa, watu wanaingizwa kwenye umiliki. Nasikia vizuri? Mnisikilize vizuri. Mnisikilize vizuri. Iko hivi. Mungu alipoanzisha mambo haya ya ibada, lengo kubwa ni watu wamiliki ulimwengu. Yaani sio tu kuja hapa na kusali na kuomba na kumaliza. Kuja tu hapa uombewe, ubarikiwe, upate fedha. Lengo sio hilo. Lengo la Mungu anataka watu wamiliki nini? Wamiliki ulimwengu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu anaanzia katika nini? Katika huduma. Huyu mtu aponye magonjwa yake, aponye shida zake. Baada ya hapo ateuliwe awe mwana wa Mungu. Baada ya hapo anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa nani? Wanadamu. Kwa ukiona mtu hawezi kumiliki, nenda kwenye principle za kanisa, utaona huyu mtu yuko sifuri huko ndani. Haleluya. Haleluya. Sijui naongea vitu vikubwa sana. Yaani nataka uelewe, ukiona wewe hapo ulipo huna taasisi yoyote, huna kampuni yoyote, yaani juu ya nchi hauna miliki yoyote, kuna mahali katika madhabahu ya Mungu hauna utumishi. Tafuta utumishi. Okay. Mama Maria yule mamake Yesu aliambiwa kabisa atamzaa mtoto na huyo mtoto atakaa kwenye kiti cha Daudi. Maria mama yake anaitwa Ana, anampeleka wapi? Kanisani. Aka kanisani. Yule Maria kule ndani alikuwa anafanya usafi tu, anafagia huko, chukua zile nini zile bilauri zile, anaekea watu pale nani wale makuhani wale za kunywea, ndio kazi yake. Ona ambacho amekizaa. Ona mpaka leo kuna baadhi ya dhehebu wanasali kwa Maria, Maria mama wa Mungu. Sio hapo eh? Hiyo heshima mtoa wapi? Altar, madhabahu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani siri ya kupiga hatua jamani, hebu niongee tu ukweli. Hebu tunaongea ukweli, na sio kwamba hapa nasema kwamba kwa jinsi gani, hapana. Mimi na wewe sisi wote hapa wanadamu, sawa eh? Wote hapa. Wewe una mfupa, mimi na mfupa, una nyama na nyama, una red blood na mimi pia ni hiyo hiyo. Mimi sasa hivi hapa nilipo naingia mwaka wa 10, sijui hospitali. Mwaka wa 10 huu sijui hospitali. Sio kwamba eti mimi ni mwema sana kuliko wewe au mimi mtakatifu sana. Wala sio hivyo. Mimi ni mwanadamu, wakati mwingine pia huwa nafanyaje? Nakosea. Lakini kwa nini Mungu ameondoa kwangu magonjwa mwaka wa 10 huu? Ni kwa nini? Utumishi. Nawezaje kuja kuhubiri hapa naumwa? Nawezaje? Kwa Mungu automatic lazima aondoe kwangu nini? Magonjwa, yaani aondoe tu. Sababu huyu mtu anafundisha watu kubarikiwa, anafundisha watu kuinuka. Mungu automatic ananiondolea hiyo. Unaelewa vizuri eh? Jamani, mazingira ambayo si haya haya, si ndio haya haya? Mbu si ndio hawa hawa? Yaani mbu ndio hawa hawa, wanakung'ata wewe, wanang'ata mimi. Wewe kukung'ata unaumwa, mimi siumwi. Lakini mbu ni huyu huyu mmoja. Kwa nini? Kwa nini? Why? Yaani kwa nini? Tumishi. Tumishi. Sasa hii ni siri ambayo lazima wewe uijue kwamba njia moja jamani, kuna watu mnajua wanaitwa mabalozi, ambassador, si ndio? Mabalozi hawa wa nchi hii na nchi hii. Mabalozi wale nchi yao inawahudumia 100%. Unajua kitu eh? Balozi wa Marekani, wa let's say labda wa Zambia akija hapa Tanzania, Zambia inamhudumia kila kitu, mke, watoto, shule, kila kitu nchi yake. Kwa nini? Kwa sababu nchi imemtuma iende ikawakilishe nchi yao kwenye nchi nyingine. Na wewe ni hivyo hivyo, ni mwana wa Mungu kutoka mbinguni, umekuja hapa ili ulete ufalme wa mbinguni duniani. Kwa hiyo automatic mbingu lazima zikulinde. Kwa sababu gani? Upo kwenye assignment. Na ndio maana nikiona tu wewe umeanza sasa huelewi, yaani Yaani haupo kwenye reli na kuacha mapema mpaka siku ambako upate ufunuo kwamba sisi tunaelekea wapi. Umeelewa vizuri eh? Haleluya. Bwana sana. Yaani nataka uelewe kwamba hivi Mungu akamfanya mwanamume na mwanamke kwa mfano wake aliwaumba, akawaambia nendeni mkafanyaje? Mkatawale, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo lengo sio kufunguliwa. Ndio maana mtu ambaye ameona future, kaona hatima yake maisha, hata kaa kwenye kufunguliwa tu, anajua fika hapa nafunguliwa kwa sababu iko assignment, ipo kazi. Unaishi miaka 120 umeenda. Mungu haangalii huo umri. Anaangalia hapa duniani umetengeneza miliki ipi. Tunaangalia leo hii hapa tumefungwa kweli. Afrika hii tunamilikiwa na hawa wazungu. Ndio hata nchi yetu iangalie ilivyokaa. Lakini sio kwamba eti watu hawana akili, watu wanazo, lakini wamefungwa. Wamefungwa watu macho yao kwenye hela tu, pesa tu, ni fukuza pesa 24 hours. Fukuza baya mno. Kumbe huyu mtu kaambiwa hivi, tengeneza kingdom, tengeneza ufalme. Kama ni hela itakuja tu. Kama ni maisha utapata tu. Jenga kingdom, jenga ufalme. Kuwa na akili. Hapa nilipo nataka nifungue taasisi. Jamani, ndio maana utaangalia hata wanavyomtreat Mo Dewji na wewe tofauti. Wanavyomtreat nani Mengi yule marehemu na wewe tofauti. Mengi ana sauti serikalini, wakina Mo hawa wana sauti, wakina nani mwingine yule, wakina Bakhresa hawa, wakina GSM wale wana voice kwenye nchi. Kwa nini? Wanamiliki, wana empire. Wewe upo hapa kanisani, mawazo hayo hata huna kabisa. Unataka tu hapa niombewe angalau uchumi wangu upande, nishike upate hela ya kula, uvae, kodi umelipa, umetulia, umaliza. Unaelewa jamani eh? Okay. Huwa anasema hivi basi, hata kama basi akilio huna, basi fikiria hivi, ukifa watoto wako unawaachia nini? Basi anzia tu, yani basi anzia hapo. Ukifa leo hii pap, watoto wako unawaachia nini? Watoto wako, yani watoto wako unawaachia nini? Juzi nilikuwa nasikia habari ya nani, ya babake Mo huyu. Mzee kaondoka, kaacha taasisi. Mtoto ameingia, taasisi ile ameikuza. Imeenda. Baba kaacha empire kwa watoto wake. Wewe mwenzangu na mimi una mpango gani? Nataka ni yaani wabongo hawa watu wajielewe, yaani watu wafunguke kwa damu ya Yesu. Haleluya. Yaani watu wafunguke. Ndio maana mimi nataka vitu ambavyo huwa sana vinanikwaza. Yaani mtu anakuja kanisani alafu hajioni, yaani hajioni kama yeye ni nani, yaani mtu hajitambui. Haoni future, yaani haoni kule. Anaangalia tu yani hapa tu nimekula, nimeshiba. Hapa mfukoni na akiba ya milioni 2 pale benki. Yaani mtu amekaa katulia hapo. Aya, umekufa. Hizo milioni 2 zako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nataka ufunguke, wenzenu wanajua. Kuna chama kimoja nimekiona juzi hapa, wanaingiza mpaka watoto wao, wanaingiza kwenye chama eti hiki ni nini junior nini leadership, kwamba eti ni viongozi watoto, wanawaingiza watoto wao kule. Lakini hapo kuna Mkristo naye amekaa ametulia tu, anaangalia ametulia tu, haoni, hafunguki akili. Au hamkuona? Hamkuona chama kimoja hivi wakaeti wanaingiza viongozi watoto kama hawa, eti mwenyekiti huyu wa chama mtoto anayeweka ni waziri, anamweka mtoto wake pale. Yaani wanaanza kufanyaje? Kuwachomeka mapema kwenye system. Mkristo mwenzangu amekaa hata akilio hana. Haleluya. Hey. Bwana asifiwe sana. Sasa huku ndio kurogwa. Niliwaambia kwenye ile Wagalatia 3 mstari wa kwanza, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Mmekuwa wajinga namna hii, mmepatikana na mateso bure. Yaani anaambia hivi, ninyi Wagalatia mbona mfunguke akili, mmerogwa. Paulo anaingia kwenye maombi, anafundisha na kuwaombea watu akili fanyaje? Funguke.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoangusha milima hapa, wewe mwenzangu ujue unaelekea wapi. Yaani usije hapa ukafunga tu masaa 12 alafu hujui unaelekea wapi. Yaani tunafunga kweli hapa. Lakini mwenzangu hujui, haya fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Basi haya, unaomba hela, ushapewa hela. Fanya hivi, Mungu naomba nipe nyumba, haya nyumba ushapewa. Mungu naomba nipe afya, haya afya ushapewa. What next? Nini kinafuata baada ya hapo? Yaani Mungu nipe hela, amekupa hizo hapo sasa. Mungu nipe nyumba, amekupa hiyo hapo. Alafu sasa alafu Mungu nipe afya njema, ameshakupa. Alafu sasa lazima ufunguke, utoke kwenye masuala ya liability, kwenye masuala ya kulipa bili tu. Uangalie, je, mimi Mungu, yani Mungu lazima kwambie wewe ni nani miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, wewe ni nani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani nataka watu wa kanisa la Huduma ya Kristo, watu tujielewe. Mimi nasema hivi, ni bora hata hapa kanisani niwe na watu wawili wanaojielewa, kwamba hawa wanajua wanaelekea wapi. Ogopa sana, una kanisa ambalo lina watu 1000 alafu wote hawajielewi, hawajui wanaelekea wapi. Haleluya. Nataka kila mmoja hakikisha huu mwaka hauishi tena, huu mwaka mrefu sana. Hakikisha ndani ya miezi mitatu minne uwe umejua destiny yako ni ipi. Ndio maana ukijua hatima yako utajua hata uishi na nani. Utajua. Yaani utajua uishi na nani. Mtu anayejua hatima hata okay. Hapa sasa hapa kumwambia aje? Yaani kumwambia unajua leo vipi? Mbona sikuoni? Utamwona huyu mtu mwenyewe tu huyo kanisani. Huyu mtu anajua hatima, anaelekea wapi? Okay. Hatima yangu mimi inadai niwe na Mama Sesi. Hatima yangu mimi inadai niwe na rafiki yangu pale. Hatima yangu mimi inadai niwe na mtumishi David. Yaani hatima inakwambia unatakiwa uwe na wakina nani. Mnanielewa lakini? Mnanielewa jamani? Yaani iko hivi, una mpango wa kufungua kampuni yako, ukawaza, ukapangilia. Ile kampuni itakwambia hivi, uwe na nani msaidiane. Haleluya. Ni vibaya sana. Angalia katika marais wengi waliofeli. Yaani Mungu amewainua, kawapa nafasi ya urais, lakini hawana watu. Hawana watu. Hawakujenga watu. Ona hawa marais hawafiki mbali. Ona wale ambao wameingia kwenye taasisi ile ya urais alafu na watu. Ona watastaafu urais lakini bado na wameshika nchi. Kwani hamuoni? Kuna watu wakati wamestaafu lakini nchi wameishika. Kwa nini? Huyu mtu tangu miaka ya 80 kule anajipanga. Anajua one day miaka 20 ijayo mbele nakuwa rais wa hii nchi hii. Na nikija tu hawa wote hawa tumeingia pale. Mnaelewa jamani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani hii inaiongea nataka ufunguke, lakini hujachelewa. Mtu aliyechelewa ni yule ambaye amekufa. Wewe hujachelewa, uko hai. Haleluya. Okay. Hiyo ni njia ngapi? Ya kwanza. Ingia kwenye nini? Utumishi. Tumika. Tafuta shughuli hapa ndani na usiangalie mtu. Mungu amekwambia labda mfano mtumishi labda huwa anakunywa maji hapa, si ndio? Mungu akaamua akupe kazi, hakikisha mtumishi wa Mungu awe anapata maji. Wewe leta maji, utaona kupitia hayo hayo maji kuna idea itakuja, utaambiwa fanya nini. Yaani ingia kwenye nini? Utumishi. Kuna mama mmoja alikuwa anasali kwenye kanisa ambalo mzee alikuwepo, anakaa huku chini. Wengi mnamfahamu ambapo tuko huku chini, anaitwa ile mama anakaa kanisa liko hapa, yeye anakaa hapa. Ikifika Jumamosi na ndoo yake huyo kanisani, anafagia kanisa yake vizuri, anamwaga na nini na maji kule huko ndani. Nenda kama angalia yule mama kwenye shughuli zake za biashara. Anafanya biashara ambazo ni ndogo ndogo tu, hizi sijui nini hizi matunda hizi. Kajenga nyumba. Kajenga. Kwa nini? Angalia.
Baraka yake imeingilia wapi? Kufagia tu pale ile vumbi nani pale la kanisani. Anafagia tu mwenyewe huyo. Haongei na mtu. Wakiwepo sawa, hawapo sawa, anafagia tu huyo. Baada ya maji yake hivyo. Baada ya hapo kajenga nyumba. Familia ilikuwa inayumba, imenyooka. Kwa nini? Anapewa afya, anapewa uzima na uhai kwa ajili gani? Nyumba ya Bwana. Jamani, mimi katika madhehebu yote ambayo nimeingia, nimeacha alama. Yote niloingia. Yaani mimi hunikuti nimeingia kanisani, alafu nimekaa hivi. Hunikuti. Nimeingia KKT kule, mpaka kesho kutwa wananifahamu. Mpaka kesho kutwa wanajua mchango wangu pale ulikuwaje. Nimeingia pale nikuta zile services zote zimekufa. Maombi hakuna. Unaelewa vizuri eh? Hakuna semina, hakuna matokeo, hakuna. Nikaingia pale. Najua fika ili Mungu anibariki kwenye maisha yangu nakoelekea, cha kwanza kwenye utumishi. Kaingia pale, chukua watu, wakusanye, tukaanza kazi pale. Leo hii mimi nisingekuwa hapa. Nisingekuwa hapa leo hii mimi. Haleluya. Yaani Mungu akafanya fanya tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Utumishi unakufanya unajua siri. Mimi leo hii hapana sana. Mimi leo hii utaniambia nini kuhusu habari za imani hizi? Najua njia zote za, yaani najua njia zote za imani. Najua jinsi gani mtu ainuke, jinsi gani mtu najua. Anyway, twende njia ya pili alafu tuingie kwenye maombi. Tuingie njia ya pili ambayo itakusaidia kuzuia kulogwa, usilogeke. Mtumishi halogekagi, halogeki, halogeki. Kama jinsi mimi silogeki, na wewe ukiwa mtumishi hulogeki. Huyu kijana huyu halogeki. Na kamera yake hapa halogeki huyu. Wakisema tu hivi, kuna sisi huku tushaona au mwenyewe ameshaona. Ase mtumishi ni mota hiki, na mtafsiri hapa ni ile hii, toka hapa. Kwa nini? Utumishi. Watumishi huwa hawalogekagi. Ukiona mtumishi amelogeka, ujue kaacha utumishi. Hesabu 22 mstari wa 6. Alafu uruke uende
Hesabu 22 mstari wa 6.
wa 6.
Basi njoo wewe nakusihi, unilaanie watu hawa,
Anasema basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa,
maana wana nguvu
maana wana nguvu ndio kunishinda mimi.
kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga,
Labda nitaweza kuwapiga. Ndio, endelea.
niwafukuze watoke katika nchi yangu.
Wafukuze, ndio. Sasa ruka, nenda mstari ule wa 11 tena uone haya maandishi hapo.
Tazama, kuna watu waliotoka Misri
Kuna watu walitoka Misri,
wanaofunika uso wa nchi.
ndio, ambao hawa ni Waisraeli hawa, ndio.
Basi njoo unilaanie watu hao, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza.
Ndio. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kwenye Wagalatia mchawi anaroga mwenye akili. Mtu ambaye hana akili harogwi. Mwenye akili mtu anarogwa. Kwenye Hesabu anasema maana watu hawa wana nguvu, njoo unilaanie. Kwa hiyo mtu wa pili ambaye anarogwa ni yule mwenye nguvu na mwenye uwezo anarogwa. Ukiwa una nguvu yoyote ile, ujue wewe kwenye sifa za wachawi za kulogwa umequalify. Yaani una sifa za kulogwa ukiwa una nguvu. Okay. Mtu mwenye nguvu ni mtu mwenye uwezo. Okay. Ni mtu mwenye kufanya jambo likafanyika. Nguvu maana yake ni ulazimishaji au malazimisho. Yaani mtu ambaye, mfano, nataka kujenga nyumba, huyu mtu ana uwezo akaenda akajenga nyumba. Nataka kununua gari, huyo mtu ana uwezo kununua gari wakati wowote. Huyo mtu ana sifa za kulogwa. Hata hapa huyu ni Balaki. Kaona Waisraeli wamekuwa wengi katika nchi yake. Anamuita Balaamu. Balaamu ni mchawi ambaye anajua kuroga watu wenye nguvu.
Sasa uchawi wa kuroga watu wenye nguvu wanaroga kwenye nini? Kwenye laana. Unisikie vizuri hapa na kufundisha jinsi wachawi wanavyoroga. Mtu mwenye nguvu harogwi kwa kuwekewa vitu, anawekewa laana. Balaki kaona Waisraeli wana nguvu, wana uwezo, akaingia uoga. Balaamu, njoo unilaanie hawa. Yaani sasa hivi kuna mchawi akamwona Mama Sesi. Mama Sesi anaombea watu wanapona. Mama Sesi anaombea mtu ambaye tasa anazaa. Mama Sesi anaombea mtu ambaye amevunjika mguu unaunga. Mama Sesi anaombea mtu ambaye ana kansa anapona. Huyu ana nguvu za Mungu, tumloge. Tumlogeje Mama Sesi? Tumtie laana. Naelewa vizuri? Haleluya. Huyu baba ana nguvu kwenye ndoa yake, ana uwezo wa kufanya ndoa yake ikanyooka. Tumloge ndoa yake ife. Wanamlogaje? Wanamtia laana. Haleluya. Mwenye nguvu anawekewa laana. Mwingine tu labda ana uwezo wa kula vizuri pale kwake. Yaani ana nguvu ya chakula, ana uwezo wa kula chakula anachotaka. Mchawi anaingia wivu, anakuonea wivu. Huyu tumloge awe sifuri, akose hata 100, chakula tu, msosi tu hivi, wanakuloga. Wanalogaje? Wanatia laana. Wakaona madhabahu ya huduma ya Kristo hapa kwa Morombo ina nguvu. Watu wengi mtaani wakiwa na shida wanakuja mahali hapa, wanaombewa, wanapona. Kanisa hili lina nguvu ya Mungu, tuliroge. Turogeje? Tulitie laana. Naelewa vizuri eh? Haya mambo lazima uyajue. Mungu akikupa nguvu, jua kabisa hivi utatiwa laana, okay. Sasa wanarogaje? 23 mstari wa 7 hadi wa 8. Okay, nakusomea tu haraka haraka. Nasema akatunga methali yake akisema, Balaki ameleta kutoka Aramu mfalme wa Moabu katika milima ya mashariki, njoo unilaanie Yakobo, njoo unilaanie unishutumie Israeli. Mstari wa 8. Na mlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Na mshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Angalia, laana inaingiaje kwako za kichawi? Kwa shutuma, shutuma, shutuma. Kurogwa sio mdude mkubwa hivi. Hapana. Wanaingiza nini? Shutuma. Shutuma zinaingizwa, mashtaka yanawekwa kabisa. Wameona labda duka lako linastawi, linaenda vizuri, wanaingiza shutuma. Shutuma zinaingia. Wameona kabisa kanisa laenda vizuri, shutuma inaingizwa. Familia yaenda vizuri, shutuma inaingia, ili laana zije. Watakusingizia kabisa, anajifanya yuko hivi, kumbe sio. Yaani shutuma faje? Sasa huyu Balaki anaambia Balaamu, njoo nilaanie. Balaamu anaenda kuroga. Mungu anamwambia hivi, namlaanije huyu aliyebarikiwa? Nampaje shutuma huyu mtu? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana katika vita ambayo lazima wewe ujue jinsi ya kuondoa shutuma. Kuna vita ya maneno, shutuma zinaingia mahali hivi. Kama haujui jinsi ya kuzihendo kabisa, zinakufuta kabisa, zinakuondoa kabisa kwenye reli hivi pa hivi. Shutuma, uchawi huo. Imo jamani, aliongea hapa si mimi, ni Biblia. Uchawi huo. Njoo angalia hapa kwetu. Wanafanyaje hapa kwetu? Sivyo hivyo. Anaingia mtu hapa, wanamshika hapo nje, wanamtia shutuma. Naelewa vizuri eh? Wanampa nini? Shutuma. Kabisa huyu mtu amekuja hapa, kaombewa, kapona. Wanajua fika sisi nguvu hii hatuna cha kufanya, tumtie nini? Shutuma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uchawi unaingia kwa mwenye nguvu, anarogwa kwa nini? Kwa shutuma. Bwana asifiwe sana. Sasa unawezaje kuzuia usirogeke? Anasema hapa, barikiwa. Nawezaje kumlaani aliyebarikiwa? Kumbe mtu ambaye barikiwa Halogeki. Mungu akiibariki ndoa yako hairogeki. Mungu akibariki kanisa halirogeki. Mungu akibariki biashara yako hairogeki. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mtu mwenye akili hatafuti neema, hamtafuti rehema, anatafuta nini? Baraka. Mtu mwenye neema anarogeka tu. Mtu mwenye rehema anarogeka tu. Ila aliyebarikiwa harogeki. Yaani utaroga mpaka utaroga, harogeki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mliona ambacho kimetokea kwa Ayubu. Ibilisi ameenda, okay. Turahisishe tu hapo kwa sababu ya muda. Iko hivi. Anayebariki na anayelaani ni Mungu. Shetani halaani, ila anasababisha ulaaniwe. Nisikie vizuri hapa. Anayebariki na anayelaani ni Mungu peke yake. Ambacho anafanya Ibilisi, anajenga shutuma kwa Mungu ili Mungu akulaani. Adam na Hawa walipokosea kwa sababu ya nyoka, nyoka akawapa shutuma kwamba Mungu anasema mkila huu mti mtakuwa kama yeye, nyie kuleni. Wakajisahau wakala ule mti. Baada ya hapo Mungu mwenyewe akawalaani, utazaa kwa uchungu, utakula kwa jasho. Laana ikaingia. Nani ambaye analaani? Ni Mungu. Ibilisi ambacho anafanya, anajenga shutuma ili Mungu akulaani. Mtu yoyote mwenye laana ujue ni Mungu ndio amemlaani. Sasa Balaamu huyu anajua mwenye nguvu kumloga lazima uende kwa nani? Kwa Mungu. Ujenge nini? Shutuma, alaaniwe. Okay, ukisoma pale 24, Balaamu akajenga madhabahu, akatia pale na sadaka ili shutuma zimfikie Mungu. Mungu akazikataa. Taifa langu hili limebarikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa unawezaje kubarikiwa? Ni mstari ambao kila siku huwa nausema. Kumbukumbu ya Torati 28 ukianzia mstari wa kwanza pale hadi wa 5. Anasema atakayesikia sauti ya Bwana Mungu wake kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake atabarikiwa mjini, vijijini, aingiapo, atokapo, uzao wa tumbo lake, kapu lake la kukandia unga, yani kila mahali atabarikiwa. Ukianzia mstari ule wa 15 hadi 68, asiyesikia sauti ya Bwana Mungu wake asitunze kufanya maagizo yake kwa bidii atalaaniwa, aingiapo, atokapo. Kuna mpaka laana ya ndoa pale iko. Asema hivi, huyu ataposa, watakuja walale naye. Mpaka ya ndoa. Yaani ukiona sasa, ukiona hapa mke wako amekuwa kahaba, mume huyu analaana. Biblia imeongea hapa. Ukienda kwenye mstari wa 30 pale kwamba utaposa, watalala naye, utajenga nyumba, hutakaa. Ukiona mume amekuwa kahaba, okay, mko mzinzi, ujue wewe mke uko na laana. Yaani ghafla tu mume anaanza ukahaba wake. Ni ukahaba tu, sio ukahaba, uzinzi, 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 uzinzi. Ujue wewe mama una laana. Biblia imesema. Unaelewa vizuri eh? Hiyo laana imeanzia wapi? Huyu mtu alipewa maagizo na Mungu, hakufanya. Sauti ya Mungu ilimwambia fanya hivi, hakufanya. Badala yake sasa mke wake analaaniwa. Anakuwa ni mke wa kijiji, anakuwa ni mke wa nchi. Mume wake analaaniwa, anakuwa ni mume wa nchi nzima, mume wa mtaa. Kila mwanamke ni wa kwake wewe. Kwa sababu gani? Huyu mama aliambiwa kwenye ndoa ishi hivi, yeye hakutaka. Akaamua kufuata akili zake mwenyewe. Laana ikapita. Mume anakuwa jamani, hamjai kuona kuna ndoa ambazo kabisa baba hakuwa na tabia yote chafu au mama. Alipooa tu baba huyu ghafla tu mzinzi. Ghafla tu mzinzi. Au huyu mama hana kabisa tabia chafu, hana kabisa. Alipoolewa tu na huyu baba ukahaba mwingia. Sometime hata wewe mwenyewe labda ukajiona mbona kama mimi na kauzinzi, Jiulize, una laana, shughulikia laana. Mbona kuna kauzinzi? Mbona nako? Mbona mimi na tamaa tamaa? Ukijiona tu hivyo, ujue kuna laana imekuja, imepita kwa mke wako. Kama ni mwanamke, hiyo laana ipo kwa nani? Kwa mume. Au tena ni wewe mwenyewe, kuna kitu Mungu amekwambia hujafanya. Jamani, mnanielewa? Lakini jamani, si mimi nasema hapa, ni Biblia yako hiyo. Biblia hiyo ilofika hiyo ndio inasema hivi kwamba laana ndio hizi. Anasema hivi, utarudi Misri. Marafiki wale wabaya ambao kitambo uliwaacha, kesho umewarudia. Kuna laana. Laana ipi? Wewe uliambiwa ishi hivi, ukakataa. Marafiki wale ambao ndio ilikuwa ni shimoni, wewe umewarudia leo. Umemwacha mtumishi Steven Jacob hapa ambaye anakushauri kila siku, anakutia moyo, anakutia nguvu, anakuwezesha upige hatua. Leo umemwacha, umerudia yale mavuvuzela kule. Maana yake ni nini? Check. Wewe kuna mahali Mungu amekwambia jambo fulani, wewe haukufanya, ukaangalia watu. Matokeo yake sasa nitakurudisha wapi? Misri. Matatizo uliyokuwa nayo yapime kwenye sauti kabisa. Mwingine labda ameambiwa, mfano kaambiwa hivi labda hapa labda mfano labda hatuna microphone hapa, sawa eh? Mungu akamwambia labda mama Fesi au mama Pa, sikia, nenda kanunue microphone, nakubariki sasa hivi hapa, nakupa 230,000. Toa 130,000, nunua microphone, peleka pale. Alafu zile hela Mungu akampa kweli. Alafu ile mic ambayo aliambiwa anunue hakununua. Baada ya hapo umasikini umeingia. Kwa nini? Kaambiwa hivi, nakupa 230,000, hii 130,000 kanunua microphone pale, hukununua. Mambo yanafeli tu, yanafeli tu, biashara haziendi, hela. Kwa nini? Uliambiwa kitu kufanya. Au umeambiwa sikia, ni hivi, nakubariki sasa hivi hapa, nakupa milioni kama 10 hivi. Milioni 4 peleka pesa kanisani, waweke tairi hizi. Wewe ukapata, je, nyumba yangu unajua haijaisha, ngoja kwanza, Mungu subiria kwanza. Mungu anakuacha kafanye. Baada ya hapo ufukara huo unaingia. Haleluya. Jamani, anayesema hapa si mimi, si mimi. Ni Biblia yako hiyo inasema hivyo. Tumekwambia hapa kabisa. Mtumishi wa Mungu anasema hivi, kila unapobarikiwa kifedha toa zaka. Wewe hutoi. Hutoi. Kwamba wewe una mambo mengi sana. Mama anakuombea wapi? Nakataa. Mtumishi anakuombea wapi? Tunafunga na kusali wapi? Kumbe mwenzetu wewe utakuwa urudi kwenye zaka. Umeambiwa hivi, umepata 50,000, toa 5,000, unatoa 1,000. Umepata 100,000, toa 10,000. Mwenzetu umetoa 2,000. Kitu. Mambo hayaendi ghafla tu. Ghafla tu mambo hayaendi. Yaani wewe ni laana laana. Kwa nini? Uliambiwa hiki kufanya. Jamani, mnisikie vizuri. Mkasome hiyo Kumbukumbu Torati 28, anzieni pale mstari wa 15, utagundua matatizo yote ni laana. Kaanzeni pale mpaka mstari wa 68. Yote ni laana, yote mpaka magonjwa yote ni laana, anasema yote. Sasa haya hauhitaji maombi, hauhitaji kumwambia mtumishi Steven akuombea, hauhitaji mpigie simu mama Sesi, mama Sesi niombee. Huhitaji. Unahitaji kwenda kufanya maagizo ya Mungu kwa bidii basi. Naelewa jamani? Mimi kuna watu kabisa na kuguarantee baada ya mwaka mmoja kutoka mbali kabisa. Kuna watu kabisa mimi na guarantee nao kabisa, najua huyu mtu huyu haendi popote, haendi popote huyu. Kwa nini? Ni principle. Najua huyu mtu kaambiwa fanya hivi hafanyi. Najua huyu haendi popote, huyu haendi. Hapa huyu ni ubabe tu, lakini huyu hamna chochote huyu. Huyu haendi popote pale. Kuna bwana mmoja Mungu amemuinua kabisa, alikuwa na hali mbaya kabisa ya uchumi huyo bwana.
Basi akaombewa madhabahu hii hapa hapa Huduma ya Kristo, hapa hapa kabisa, akaombewa vizuri, Mungu akamuinua vizuri kwenye uchumi, yuko safi. Lakini Mungu alimuinua kiuchumi ili awe sehemu ya kubariki kanisa hili, kwa maana ya programu za hapa, mahitaji ya hapa hivyo. Huyo bwana ameacha, anahisi anaibiwa. Anahisi kwamba kanisa linamuibia. Akiambiwa toa zaka, anaona hawa wananiibia. Imo tayari. Tayari. Yani nacheka hapa lakini mambo ni mabaya. Huyu mtu wakati anaombewa yuko very humble, nyenyekevu kabisa. Ameshapata watumishi hawa wananiibia. Ninapoongea sasa hivi hapa ni jasho. Anakula msoto. Anakula msoto. Kwenye ndoa msoto, uchumi msoto, afya msoto, watoto msoto, sijui ukoo msoto. Yaani msoto, anakula hali ngumu, anakula jiwe. Mama alimwambia Mungu anakuinua sio kwa sababu yako, kwa sababu ya kanisa. Tuna ujenzi hapa, tunamwambia mama sisi mwizi. Haleluya. Anaambiwa kuna ujenzi hapa, wakati kumbe jamani, ndio maana mimi siku ile hapa wakati naongea ujenzi hapa sikuambia hata bajeti hapa ikoje. Sasa unajua kuna wengine hapa kiuhalisia Mungu hajawaita wajenge kanisa. Yaani ukiwaambia unawaonea tu. Naelewa vizuri eh? Sikuambia eti kanisa hili mpaka liishe nimeona. Sikusema. Sisi tuanze na kile watu tufanye tunakianza. Wenye wito wao kujenga wamejenga. Si umeona eh? Hakuna hii jasho, hakuna. Wale ambao Mungu aliwaita wajenge hapa wamejenga na wamemaliza na mtulia. Sasa yule ambaye akaambiwa ajenge akaona anaibiwa. Tunapoongea sasa hivi hapa kwa sababu tu za kijamii sitaki kumsema. Anakula shida. Anakula shida vibaya mno. Kwa nini? Mungu alimuinua tu ajenge tu hapa. Kumbe kuna mmoja huko ambaye hakutakiwa atoe ile shilingi 20,000 yake ya kujenga. Hakutakiwa. Lakini kwa sababu huyo ambaye kapewa jukumu hakufanya, huyo ambaye 20 yake ambayo Mungu alimpa anunue maziwa ya mtoto akatoa huku, angalia. Huyo ambaye alipewa jukumu anapigwa. Kwani aliambiwa afanye, hakufanya. Unaelewa? Ndio maana unapokuwa kanisani, jua wewe Mungu amekupa kazi gani. Kabisa. Kuna mwingine hapa hujaitwa kuhubiri wala kuomba. Uje tu ukae kanisani hivi, ukae tu hivi kanisani hivi, alafu Mungu akupe hela. Basi. Yaani hujaitwa hapa kuja hapa uje si kwa jina la Yesu. Ni kweli tunakufundisha kuomba na unaomba, lakini kwa Mungu uko mahali hapa ili Mungu akupe pesa au kanisa hili likuandae kuwa kiongozi fulani. Hicho tu ndio wito, ili baadaye kuzimu ikiamka juu ya kanisa, wewe uje usimame sema hapana, makanisa hayafungwi, hayafungwi. Lakini leo hii umekaa hapa kama tu mtu wa kawaida tu, kumbe Mungu anakuandaa. Anajua baada ya miaka 5 ataingia rais mmoja hapa afunge makanisa. Ni hivi na kuinua wewe sasa uende ukawe mkuu wa majeshi today, kanisa likuandae. Siku ikifika uamke useme. Naelewa vizuri eh? Sasa umeandaliwa vizuri, saa imefika, basi sema, tetea kanisa. Wewe uko hapa tu unafunga. Baada ya hapo kipigo. Ndio kitu ambayo ilimuondoa Magufuli. Ndio hiyo ambayo ilimuondoa yeye kabisa. Kwa sababu gani? Kapewa wajibu wa kiroho, akata ya rohoni, akashika ya mwilini. Hayupo. Kaishia. Haleluya. Nasema hivi. Hii hata hii, yani jamani, mambo haya ni marahisi. Usiwe mjuaji kwa Mungu. Naelewa vizuri eh? Ni hivi, ili usirogeke, barikiwa. Tafuta nini? Baraka. Sio baraka unaitafutia wapi? Sikiliza sauti ya Mungu inakwambia nini. Sikiliza sauti ya Mungu. Na ndio maana mimi hata hawa wakuu wa mikoa, marais, hata wakosee kwa namna gani, hunikuti na wakashifu.
Hunikuti na wakejeli, hunikuti na watukana, hunikuti. Biblia imeweka wazi, heshimuni mamlaka zilizowekwa, sababu kila mamlaka yatoka kwa nani? Kwa Mungu. Hata kama ni mbaya, ujue Mungu ndo ameruhusu ikae pale. Hunikuti nikitukana au nikikejeli. Ambazo nafanya nashaurigi tu basi, wachukue wasichukue shauri, ndivyo nilivyo. Haleluya. Ndio ile nasema hivi, heshimuni baba yako na nani? Na mama yako, mpate miaka mingi na heri duniani. Mama yako akiwa kichaa, akiwa mbwa, akiwa mjinga, wewe haikuhusu. Kama mjinga si wa kwake. Hey, wewe mheshimu tu. Sasa wewe jifanye mjuaji, mama gani huyu? Wa hovyo tu, huyu mzee huyu, wa mchongo huyu. Oh, subiria. Subiria. Au mtumishi wa Mungu hapa. Niko hapa. Mungu amenitumia, nikakuwezesha, ukapiga hatua, ukaenda, ukaenda, alafu baada ya kwenda, mtumishi gani huyu? Wa mchongo tu. Oh. Subiri. Inapita. Ndio ile mtu unaombea, haiendi. Jamani, nawaambia hapa, hata huko nyumbani mkazungumze. Kuna wengine hapa pia magonjwa yanawasumbua. Lakini mimi nilisema, kuna mmoja hapa nimwambia, kwenu usiende kule. Kule kuna vitu vimewekwa, utaumwa kule usiende. Hakunisikia, kaenda. Sasa hivi yuko hoi hoi. Ndio. Na kabisa kabisa ni mwenzetu hapa, lakini hakutaka kusikia. Mama naye pia akaimba naye, mwanangu, huku usiende, kule usiende, kule kuna mazindiko yamewekwa. Ukienda kule umekufa wewe, kule usiende, utakufa, usiende. Oi, kaenda. Kaenda. Sasa hivi hayuko hapa. Kwa nini hayuko hapa? Mgonjwa. Anauma, anatia huruma kweli. Lakini angalia, watumishi hapa walimwambia hii kitu acha, hakutaka kusikia. Unafanyaje sasa? Yaani unafanyaje? Sababu mtu ni mtu mzima. Haleluya. Bali nasema haya ili pia tupone hapa. Kwamba wakati mtumishi akikwambia jambo, tii. Kama hujaelewa muulize akueleweshe. Mateso ya bure, ya bure. Kwa sababu gani? Hakuna utii. Mambo yalikuwa kabisa yamenyoka vizuri kabisa. Yameharibika yote. Mpaka na uchumi yote yameharibika. Kwa sababu gani? Tulia hapa, mtu atulii, unamkuta Katoliki kule, namkuta mara sijui huko huku, namkuta sijui ameenda kule. Tulia hapa, hataki kutulia. Ting. Sasa cha kufanya mtumishi wa Mungu, unakaa tu basi, unakaa tu kimya, unasikia tu huruma. Naelewa vizuri eh? Kosa liko wapi? Mtumishi alishaonyeshwa. Sababu huyu ni mtu wake. Hii acha. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo nataka niongee sana ili tuombe kidogo, sababu ya leo nataka tu watu mpate ufahamu. Mpate tu ufahamu kama ujue kuna vitu vingine sio maombi. Sikia sauti. Sikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri wiki ijayo tutaangalia jambo la tatu ambalo litakusaidia kuzuia. Anasema hivi, akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atazuia usirogeke, usilaanike kwa sababu mfanyaje? Mbarikiwa. Unabarikiwaje? Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza pale. Ikae kichwani hiyo. Kumbukumbu la Torati mstari ukasome. Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza. Soma ile. Ukiweza kushika pale, tunaambia tu mwenyewe, mambo yatakuwa burudani. Naomba usimame.
Kwa jina la Yesu, laana za ukoo ninazikataa kwa jina la Yesu. Laana za nchi ninazikataa kwa jina la Yesu. Laana za wazazi ninazikataa kwa jina la Yesu. Laana za ndoa, laana za ndugu ninazikataa. Laana za marafiki ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kila madhabahu iliyoachilia laana juu yangu, kuanzia sasa najitenga na hizo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema wewe Mungu umesema ya kwamba aliyebarikiwa hatolaaniwa. Sema sitolaaniwa kwa jina la Yesu, sitalaaniwa kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja omba sasa, omba, omba kila mmoja, kataa laana, ondoa laana, ondoa, ondoa, ondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kila mmoja, omba, usikae kimya. Fukuza laana, fukuza laana, fukuza laana, fukuza laana, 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 laana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fukuza laana, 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 laana za ukoo, laana za mahusiano, mahusiano ya nyuma, laana hizo nazifuta, nafuta, nafuta, nafuta laana, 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 laana za watoto, nafuta, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu. Laana za vijana, laana, laana za marafiki, nafuta, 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 nafuta laana za nchi. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Omba, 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 fukuza, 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 fukuza laana, fukuza, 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 fukuza. Omba kila mmoja, omba, omba. Watoto kila mmoja omba, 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 omba
Nafuta laana zote kwa mamlaka ya Yesu Kristo, laana za kurithi, laana za wazazi, laana za ukoo,
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Sema nakataa shutuma, nakataa shutuma, hizo shutuma walizozinena juu yangu kuanzia sasa, futa, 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 futa kila shutuma, futa, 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 futa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, futa, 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 futa kila shutuma kwa damu ya Yesu.
Kataa shutuma, kataa shutuma hizo shutuma walizozinena juu yangu, futa, nafuta laana wiwa juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Nafuta, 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 nafuta kwa jina la Yesu.
ya Yesu,
Wewe shutuma, futa, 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 futika, futika, futika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kutupwa, kuliwa,
Sema naondoa mashtaka ya kuzimu kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu.
ya kuzimu ya maisha yangu, kwenye familia yangu,
Sema kila mashtaka yaliyoshtakiwa kule kuzimu katika mbingu, kuanzia sasa ninafuta kila maneno walioyanena juu yangu, kila maneno walionena juu yangu, kuanzia sasa futika, futika kwa jina la Yesu.
yaliyoshtakiwa kule kuzimu katika mbingu, kuanzia sasa, kila maneno walionena juu yangu, kila maneno walionena juu yangu, kuanzia sasa, futika, futika jina la Yesu, kila maneno
Kila maneno walionena juu ya kanisa, juu ya familia yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya ndoa yangu, kuanzia sasa ninafuta.
juu ya kanisa, juu ya familia yangu, wangu, juu ya ndoa yangu, sasa ninafuta, nafuta, nafuta kila maneno yaliyotamkwa juu yangu kwa jina la Yesu, tamkwa juu yangu, juu ya familia yangu, wangu, nafuta
Hebu futa, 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 kila mmoja omba, omba ukifuta, omba ukifuta. Rapapasika, futa, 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 futa. Karabasika, futa, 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 futa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nafuta, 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 nafuta kila maneno waliosema juu yako kwamba utafanikiwa, kuanzia sasa ninayafuta.
nafuta mabaya, nafuta katika
Futika, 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 futika.
Ulibariki Israeli, ulimbariki Yakobo, nami leo naomba unibariki.
Ulimbariki Yakobo, nami leo naomba unibariki. Hebu shika masikio yako, sema: Ee Bwana, nipe kusikia sauti yako, nikaisikie, nikaisikie.
Ee Bwana, nimekusikia yako, nikaisikie, nikaisikie sauti yako Bwana kwenye familia yangu, kwenye familia yangu, ndoa yangu, kwenye kazi, kwenye wito wangu.
Sema sauti yako Bwana kwenye familia yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi zangu, kwenye wito wangu. Sema: Ee Yesu, nipe kusikia, nipe kusikia sauti yako kwa jina la Yesu.
Nipe kusikia, sikia sauti yako kwa jina la Yesu.
Hebu kaa kimya niombe sasa. Baba, ninaomba kwa ajili ya masikio yetu. Wewe Mungu umesema ya kwamba atakayesikia sauti yako kwa bidii na kufanya maagizo yako. Bwana Yesu, ninaomba masikio yangu ya kusikia wewe. Yesu, naomba masikio yetu ya kusikia wewe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, zibua masikio yetu. Wakati mwingine ibilisi anatufunga ili tusisikie. Wakati mwingine mazingira yametufunga. Wakati mwingine ni majukumu yametufunga na hatusikii. Bwana Yesu, naomba sasa, Yesu tuwezeshe tukasikie, tukasikie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa masikio yetu yakafunguke kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka, funguka.
Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo. Sema moyo wangu pokea sauti ya Mungu. Sema moyo wangu pokea sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ikae ndani yangu kwa jina la Yesu. Naomba ukae alafu ushike mguu wa kulia. Naomba ukae alafu ushike mguu wa kulia. Tunaomba kuhusu habari ya utumishi wako. Utumishi maana yake ni kazi, kufanya kazi, kazi ya Mungu. Mguu wangu wa kulia, mguu wa utumishi, sema kuanzia sasa unafunguka kwa jina la Yesu.
Mguu wangu wa kulia, mguu wa utumishi, kuanzia sasa unafunguka jina la Yesu.
Sema wewe Mungu umesema ya kwamba hautafanya lolote bila kuwafunulia watumishi wako.
Ewe Mungu, umesema ya kwamba hutafanya lolote bila kuwafunulia watumishi wako.
Sema siku ya leo mimi Bwana ni mtumishi wako, ni mtumishi wako katika familia yangu, mimi ni mtumishi wako.
Siku ya leo mimi Bwana mtumishi wako, mtumishi wako katika familia yangu, mimi ni mtumishi wako katika ndoa yangu, mimi ni mtumishi wako katika uchumi wangu, mimi ni mtumishi wako.
Sema katika ndoa yangu mimi ni mtumishi wako. Katika uchumi wangu mimi ni mtumishi wako. Kaa kimya nikuombee Mungu. Baba, ninaomba kwa ajili ya utumishi wako. Wewe umesema ya kwamba hautafanya neno la aina yoyote bila kuwafunulia watumishi wako siri zako. Bwana Yesu, naomba sasa watu hawa ukawaingize katika utumishi wako kule Kimara, Dar es Salaam, kule Himo, kule Iringa, Dodoma. Bwana Yesu, kule Himo. Yesu, kila mmoja naomba ukafungue miguu yao ya utumishi, wakatumike sasa, wakatumike kwa jina la Yesu. Yesu, naomba leo ukawape ile hatima ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Zile siri zako kuanzia leo na hata milele. Haleluya, amen.